Tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa nuthni alayhi la khaira kulla wa nusalli wa nusallimu ala rasulina wa habibina Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, hakika sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba na akatuleta katika ulimwengu huu na akatuamrisha baadhi ya mambo tuyafanye na mengine akatukataza, na yote haya ni kwa hikma maalum. Na miongoni mwa mambo ambayo Allah Tabaraka wa Taala ametuamrisha tuyafanye ni saumu Ramadhani. Tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hivi sasa tupo katika maandalizi ya kuukaribisha, kuupokea na kuuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndiyo maana tuko katika kipindi maalum cha fiqhul mar'a fi Ramadhani, elimu ya mwanamke, maarifa ya mwanamke, utambuzi kuhusiana na mwanamke juu ya jinsi gani anatakiwa afanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ayajue yale ambayo ni halali kwake aweze kuyafanya, na ayajue yale ambayo pia ni haramu kwake ili aweze kuyaacha. Kujua jambo kwa uhakika ndiyo kufanya jambo hilo kwa uhakika zaidi. Hii kanuni, dada yangu katika imani, lazima uielewe. Ukiwa unajua jambo kwa uhakika, jua fika ya kwamba utalitekeleza hilo jambo kwa uhakika zaidi. Na ndiyo maana nimependelea nikufundishe na nikukumbushe kupitia Africa TV Swahili 2 jinsi gani unaweza kukabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kuchuma, mwezi wa baraka, mwezi uliojaa neema. Lakini wakati tunaliendea hili, ni lazima tuangalie ni vitu gani ambavyo vinaweza vikakuharibia saumu yako. Watu wana mambo mengi, hasa nyinyi kina mama, mambo ya mapishi na mambo mengine. Jambo la kwanza lazima tujue ya kwamba wakati upo jikoni unaandaa mapishi, hakikisha kuonja onja vyakula, usipendelee sana. Kama utaonja onja kidogo, na uhakikishe ya kwamba chakula hicho hakiingii hadi ndani kooni. Kikiingia hadi ndani kooni, kiwe ni kwa bahati mbaya, lakini ikiwa ni kwa makusudi, kwa sababu ya onja onja yako, saumu huna. Kwa hiyo jifanya tu, nataka nionje mkate huu, sijui nini, uone ladha yake, una chumvi hauna, kumbe watakaolegeze koo. Usifanye hivyo. Kwa maana hiyo, hakuna tatizo la mtu kuonja chakula katika sheria ya dini na haki ya mwanamke anayefunga. Unaweza ukaonja chakula lakini kisiingie mpaka ndani. Lakini pia ni lazima tujue ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinabatilisha saumu ya mfungaji, ewe mama wa Kiislamu, ni kula na kunywa kwa kukusudia. Mtu yoyote ambaye itakuwa amefunga alafu akala kwa maksudi, sio kwa bahati mbaya, au akanywa kwa maksudi, sio kwa bahati mbaya, fasawmuha batil, funga ya mwanamke huyo itakuwa ni batili, kwa sababu maelezo ya funga ni kujizuia kutokana na kula na kunywa alfajiri baada ya kuingia hadi jua kuzama. Sasa ukila au ukinywa, ewe mama wa Kiislamu, ujue fika ya kwamba saumu huna, muda wa kwamba umefanya makusudi kula na chakula chenyewe kikawa kimefika hadi ndani. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa uvijue, hicho ulichokula kiwe kinadhuru au kiwe hakidhuru, muda wa kwamba kimepita ndani. Hata kama mtu atachukua jiwe kwa mfano mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na yeye kafunga, jiwe sio chakula, lakini akachukua maji na ile jiwe akanywa, sawasawa kiwe ni chakula au sawasawa kisiwe ni chakula, muda wa kwamba kimepita katika koo na umefanya makusudi, saumu huna. Lakini ikiwa ni kwa bahati mbaya umejisahau, na hasa hizi Ramadhani za kwanza watu huwa wanajichanganya sana. Unaweza kuwa mwanamama unapika, unaandaa chakula, lakini mara ukajikuta umechukua kopo la maji umekunywa, unakusema Allahu Akbar, tayari maji yote yamekwenda. Au wakati mwingine unaweza ukawa unaandaa chakula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mama yangu katika imani, lakini ukawa umesahau, na hasa Ramadhani za kwanza zina desturi hiyo sana ya kupenda kumsahaulisha mtu, ikawa umesahau. Ikiwa ni kwa kusahau umekula au umekunywa, ewe binti wa Kiislamu, ewe mama wa Kiislamu, umekula au umekunywa kwa kusahau, somo yako ni sahihi kabisa, endelea na kufunga kama kawaida. Lakini kama umekula au umekunywa, mama yangu katika imani, mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa maksudi, somo yako ni batili. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man nasiya wa huwa saimun fa akala au shariba falyutimma saumahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Yoyote yule ambaye awe ni mwanamume au uwe ni wewe dada yangu katika imani, ambaye itakuwa amefunga lakini kwa bahati mbaya akasahau, akawa anakula au akawa anakunywa mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kasahau kabisa ya kwamba yeye ana saumu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema falyutimma saumahu, aendeleze na kufunga kwake, aendelee na saumu yake, asiwe na wasiwasi wowote. Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemlisha na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemnywesha. Hiyo ni bahati yako, isipokuwa kama kuna vingine vimebaki mdomoni, hivyo viteme, sio tena ushakumbuka umefunga, Allahu akbar, basi ukamaliza na vingine. Tema. Kama una funda la maji labda liko kwenye mdomo, tema kama ushakumbuka. Na chakula kwa mfano kipo katika mdomo, kama ushakumbuka kwamba Allahu akbar, subhanallah, mimi kumbe nimefunga na chakula kipo maji yapo katika mdomo, ya mwage. Lakini usije ukasema sasa ngoja nimalizie insukutue kwanza kabisa. Jua fika ya kwamba hapo saumu itakuwa hauna. Kile ambacho unacho katika mdomo kiteme, kile ambacho tayari kimesha kwenda katika koo, hicho unaweza ukakimalizia bila ya mashaka yoyote. Mamangu katika imani, haya mambo huwa yanatokea sana. Sasa usiwe na wasiwasi ukasema mimi bwana nilikuwa nimefunga lakini nimejisahau, nimekula, kwa maana leo nimeona niendelee na kula tu, hata kama utamaliza robo nzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekulisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuvisha, amekunyesha. Wewe tu unaotakiwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu amekusaidia, labda na hikma yake kufanya hivyo. Endelea na somo yako, usiwe na wasiwasi wowote, kwa sababu kula na kunywa ni miongoni mwa mambo ambayo yanamfunguza mtu saumu yake, iwe ni saumu ya faradhi, iwe ni saumu ya sunna, au iwe ni saumu yoyote ile ambayo mtu itakuwa amefunga. Hatakiwi ale kwa maksudi, wala hatakiwi anywe kwa maksudi, labda iwe ni bahati mbaya tu. Lakini kama umedhamiria kabisa, dada yangu katika imani, tunakufahamisha sasa na tunakudadavulia kupitia kipindi chako hichi cha Fiqhul Mar'a ya kwamba hilo jambo litaibatilisha saumu yako mara moja. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fal'ana bashiruhunna Wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajri. Muda baada ya alfajiri kuingia hautakiwi mfungaji ule. Baada ya alfajiri kuingia hautakiwi mfungaji unywe, ni stop. Labda iwe kwa kujisahau, labda iwe ni kwa bahati mbaya, lakini kwa kukusudia kutakuharibia saumu yako. Kwa maana hiyo, na kufahamisha binti wa Kiislamu, na kufahamisha bibi wa Kiislamu, na kufahamisha mama wa Kiislamu kupitia kipindi hiki cha Fiqhu Almar'a, elimu ya mwanamke fi Ramadhan, kuhusiana na jinsi gani ya kukabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya kwamba miongoni mwa mubutilatu saum, miongoni mwa mambo ambayo yanaibatilisha funga ya mtu mwenye kufunga ni kula au kunywa mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana hiyo, likikutokea hili jambo ukawa umekula kwa makusudi au ikawa umekunywa kwa makusudi mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, jua ya kwamba saumu yako ni batili, jua ya kwamba saumu yako haifai. Utatakiwa baada ya Ramadhani kusha kumalizika uje uilipe hiyo saumu. Usije ukasema ya kwamba mimi nimekula lakini ni saa 12 za jioni. Hapana, mpaka jua lizame. Ukiona ya kwamba jua sasa limezama, hakuna tena jua, mwanga wa jua hakuna tena, na mawingu mekundu nayo ndiyo yanayochomoza, jua fika ya kwamba hapo fursa ya kula tayari umeshaipata. Kula, kunywa, endelea na mambo mengine ambayo yamekatazwa kuyafanya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaendelea kukufundisha, tunaendelea kukukumbusha, tunaendelea kukuelimisha na kukupa faida zaidi kupitia chaneli yako ya Africa TV Swahili 2. Na hiki ni kipindi cha Fiqhul Mar'a fi Ramadhan, kipindi ambacho kinakumfundisha mwanamke kuhusiana na uelewa wa yale mambo ambayo anatakiwa ayafanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.
Sote tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan.